Sema Bwana asante, nikisema asante Mfalme, maana wewe ni Mungu uishie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwenye mamlaka, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Israeli, Mungu muumba mbingu na nchi. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mfalme wa falme. Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayetosha. Asante Bwana kwa ulinzi wako, asante kwa ulinzi wa familia yangu, asante kwa ulinzi wa watoto wangu, asante kwa ulinzi wa uzao wangu. Jehova, ninakushukuru, ninasema asante Bwana, ninasema asante maana unastahili sifa na utukufu. Mfalme, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, asante Mfalme wa majeshi. Oh Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa, Mungu uliyewavusha wana wa Israeli. Tazama umenivusha kwenye afya, tazama umenivusha kwenye afya Bwana, umenivusha. Oh Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru, ninakushukuru Jehova asubuhi ya leo Bwana, ninakushukuru Mfalme wa mbinguni. Daudi akasema, niingiapo nyumbani mwa Bwana nina amani. Nami asubuhi ya leo Bwana nina amani kwa ulinzi ulionipa. Oh, nina amani kwa ushindi unaonishindia. Ndio maana Bwana ninakutukuza, ndio maana Bwana ninakushukuru. Mfalme wa mbinguni, oh, uzao wangu nakushukuru, uzao wangu narudisha sifa na utukufu kwako.
Asante Yesu.
Oh, maana hakuna Mungu kama wewe.
Yesu nashukuru.
Oh, hakuna msaada kama wewe, hakuna kimbilio kama wewe.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mfalme wa mbinguni, ninasema asante Bwana, ninasema asante Mfalme.
Yesu asante. Yesu asante.
Oh, kanisa lako Bwana ninarudisha sifa na utukufu kwako, maana wewe Bwana umetenda.
Ninakushukuru wewe Bwana. Asante Yesu. Yesu asante. Yesu asante.
Oh, kwenye ibada unatenda.
Asante Yesu.
Oh Yesu, kwenye madhabahu ya utakaso, oh, unaleta ufungulivu kwenye madhabahu ya utakaso Bwana, unaleta ukuu kwenye madhabahu ya utakaso Bwana.
Ninakushukuru wewe Bwana kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa uwezo wako, Bwana, kwa uwezo wako. Ninakushukuru, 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 Mungu uliye hai, Mungu Yesu, peke yako wewe Bwana, tumaini langu wewe ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Yesu.
Oh, unatenda. Ndio maana tunakushukuru, ndio maana kanisa linakushukuru, ndio maana kanisa linakushukuru asubuhi ya leo Bwana. Tunakushukuru Mfalme, oh, Mfalme wa falme, Mfalme mwenye mamlaka. Baba ninakuabudu, Baba nakutukuza, ninanyosha mikono yangu juu Mfalme, nikisema wewe ni Bwana, oh, nikisema wewe ni Mungu, nikisema wewe ni Mungu wa miungu.
Asante Yesu wewe Bwana, asante Yesu, asante Yesu wangu, asante Yesu Bwana, Yesu wangu, Yesu wangu, wewe, ninakushukuru Mfalme.
Oh, asante Mfalme wa mbinguni. Oh, ribosi karabosi karabo riba baba riba.
Asante Yesu, asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye rehema asubuhi ya leo.
Ndiyo, ndiyo, amina, ndiyo.
Mwombe Mungu aenee rehema. Mwambie Mungu unisamehe, Mungu unitakase, ni kweli nimekutenda dhambi, lakini asubuhi ya leo Mfalme wa mbinguni, ninarudi kwako, ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba unitakase.
Yesu nisamehe, nitakase Yesu, nilikutenda dhambi asubuhi ya leo, Mfalme wa mbinguni, ninarudi kwako, naomba unirehemu Bwana, naomba unitakase Yesu, Baba asante Yesu, Yesu nitakase, asante Yesu.
Unapoingia kwenye rehema, ukimwambia Bwana unitakase, Bwana anakutakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amen,
Mungu Eliya anakutakasa. Mungu ni mwenye huruma.
ndiyo,
Mungu ni mwenye kukupenda wewe, hapendi uteketee.
amina, ndiyo, amina, ndiyo,
Lazima Bwana akusikilize, lazima Bwana aachilie msamaha, lazima Bwana akuachilie msamaha akisema mwanangu nakupenda.
Yesu amina, ndiyo, asante Yesu, ndiyo,
Mungu anakupenda. Asubuhi ya leo Mungu Eliya anakupenda. Ndio maana ukirudi, ukienda kwake kwa magoti, lazima Bwana akusamehe.
ndiyo, amina, amina, amen, ndiyo, amina,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka yule mwanamke ambaye aliyetenda dhambi. Yule mwanamke alienda kuzini, lakini Yesu alifika kwenye yale makutano.
ndiyo, ndiyo,
Wale waandishi wakampelekea Yesu yule mwanamke, wakamwambia, Bwana, huyu mama amezini.
amina, ndiyo, amina,
Lakini Yesu alinamisha kichwa chini, hakuwajibu.
ndiyo, ndiyo,
Baadaye Yesu akawaambia, ni nani ambaye hajawahi kutenda dhambi ili ampige mwanamke mawe?
amina, ndiyo, amina, ndiyo, amina,
Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo waliondoka pale na waandishi waliondoka kwa sababu wameona ni kitu kigeni kwao na wenyewe kumbe wanatenda dhambi.
amina, ndiyo, amina, ndiyo.
Lakini Mungu alimpa nafasi yule mwanamke ya kutubu, akamwambia, mwambie Mungu akusamehe.
Asante Yesu, Yesu asante, ndiyo, amina, amina,
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu hata aliyetenda dhambi anamsamehe, anamrudisha kwenye uwepo wa Bwana, anamwambia rudi kwa Bwana, mwambie unisamehe Bwana, unitakase.
ndiyo, amina, ndiyo Yesu, asante Yesu, Yesu Yesu, naomba nisamehe, naomba unisamehe,
Yule mwanamke alirudi kwa Bwana akamwambia Bwana, naomba unisamehe. Maisha yakaanza. Asubuhi ya leo unaenda sasa mbele za Bwana kumwambia Mungu akusamehe, maana Mungu alimsamehe yule mwanamke ambaye aliyezini.
amina, amen, ndiyo, amina, ndiyo,
Mungu alimsamehe yule mwanamke ambaye alienda kufanya jambo baya, lakini Mungu alimtetea wasimpige mawe.
amina, ndiyo, amina, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Zaburi 51.
ndiyo,
E Mungu unirehemu sawa na Fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, wewe ujulikane kuwa na haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
amina, Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende mbele za Mungu sasa, mwambie Mungu akurehemu.
Amen.
E Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi, ninakuja mbele zako mfalme, e mfalme wa mbinguni, ninahitaji rehema asubuhi ya leo Bwana, ninahitaji unitakase, unirehemu mfalme wa mbinguni, yale niliyotenda kinyume na matendo yako Bwana unisamehe, niliyotenda kinyume na mapenzi yako e mfalme wa mbinguni, ninahitaji rehema, ninahitaji msamaha.
Ndiyo. Mungu Baba ninakuja Mungu Mungu
E Yesu unisamehe, unitakase Bwana, e mfalme wa mbinguni. Oh, nimejua mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako Yehova, unitakase, unitakase asubuhi ya leo, utakase familia yangu, utakase watoto wangu, e mfalme wa mbinguni. Tazama ile dhambi niliyotenda imeleta magonjwa ndani yangu, tazama ile dhambi niliyotenda, oh, imeleta maisha magumu ndani mwangu, lakini Bwana nimejua kosa langu, ninarudi mbele zako, ninarudi mbele zako mfalme, ninahitaji msamaha, ninahitaji rehema, unirehemu mfalme, unitakase Bwana, e mfalme wa falme, mfalme mwenye mamlaka, mfalme mwenye nguvu, ninatubu Yehova, unirehemu Bwana, unitakase mfalme wa mbinguni. Yehova, ninatubu mbele zako, ile damu inenayo mema ikanitakase, damu ya mwanakondoo, damu yenye kunena mema ikanitakase, damu ya Yesu ikanitakase, e mfalme wa mbinguni unitakase, takasa kizazi changu, takasa uzao wangu, e mfalme wa mbinguni ukanibariki, ukanitakase, takasa uzao wangu, ili uzao wangu ukafanikiwe, ili uzao wangu ukaishi kama uzao wa Baba Ibrahimu. E mfalme wa mbinguni nitakase Bwana, unirehemu mfalme, e Kristo Yesu unitakase Bwana, e mfalme wa mbinguni. Kama mwana mpotevu alivyochukua mali akaenda kuitapanya, alikumbuka kwamba wako ambao wanakula nyumbani kwao wanasaza. Baba, mwana mpotevu alirudi mbele zako akakwambia, Bwana, nahitaji msamaha, Baba unirehemu. E mfalme wa mbinguni, mwana mpotevu alivyotubu, Yehova ulimrehemu. Mwana mpotevu alivyokulilia, babake alimrehemu. Baba, asubuhi ya leo na mimi ninarudi kwako nikisema, mwana mpotevu, nimerudi kwako, nahitaji rehema, nahitaji unitakase, unitakase Yesu, mfalme wa mbinguni, kwa maana mfalme, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. E mfalme wa mbinguni, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asubuhi ya leo mfalme, ututakase. Asubuhi ya leo mfalme, uturehemu, maana Bwana nimejua wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma. E mfalme wa mbinguni, o Yehova, o Yehova, o ninakuabudu asubuhi ya leo Baba, nikihitaji msaada, nikihitaji msaada Bwana, ninaanguka mbele zako Kristo, ninaanguka mbele zako Bwana, nisamehe Bwana, maana Bwana uliteswa msalabani kwa ajili yangu, uliteswa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, lakini Bwana ukasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Asubuhi ya leo Bwana, ninahitaji rehema, nirehemu mfalme, nirehemu Baba mbinguni, unitakase Bwana, e mfalme wa mbinguni. Tazama mfalme Daudi alivyojua alikutenda dhambi, mfalme Daudi alilia kwa machozi akasema, Baba unirehemu. Baba ukamrehemu mfalme Daudi. Nami asubuhi ya leo Baba ninahitaji rehema, ninalia kama mfalme Daudi alivyolia kwa machozi akiomba rehema. Baba ukamrehemu, ukamrehemu mfalme Daudi. Na mimi nahitaji rehema asubuhi ya leo, unirehemu Bwana, unitakase Baba, kwa damu inenayo mema, ile damu yenye mamlaka, ile damu yenye nguvu, damu ya Yesu, mfalme wa mbinguni. Tazama masikitiko yetu uliyachukua pale msalabani, matatizo yetu yote uliyachukua pale msalabani. Mfalme wa mbinguni, nirehemu, unirehemu, oh, nirehemu Baba, nirehemu Baba, Baba, oh, nirehemu Baba, oh, kama mtume Petro Baba alivyokukana, alirudi akaomba msamaha, akalia kwa machozi. Baba ukamrehemu mtume Petro. Nami asubuhi ya leo Bwana unirehemu, asubuhi ya leo urehemu uzao wangu, asubuhi ya leo, oh Kristo unirehemu, mfalme wa mbinguni, Rehemu. Oh, rabosi karabo riba baba baba riba baba baba, unirehemu Mfalme, unitakase kwa damu ya mwana kondoo, unitakase kwa damu inenayo mema. Oh Yesu, oh mfalme wa falme, mfalme mwenye mamlaka, mfalme mwenye nguvu, Yesu. Riba baba baba riba baba baba baba, oh ribosi karabosi karabo riba baba baba, oh ribo.
Asante mtu wa Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuende kwenye maombi ya kumwombea mtu wa Mungu na familia yake.
Ndio.
Mwombee baba, mwombee mtu wa Mungu.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwombee, maana naye anakuombea.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome Zaburi 105 mstari wa 5.
Ndio. Amen. Ndio.
Nayo inasema,
Amen.
mstari wa 15, sorry.
Amina.
Akasema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiwaguse masihi wangu wala msiwaguse nabii zangu.
Ndio. Amina.
Twende mbele za Mungu tuombee watumishi wa Bwana.
Amen.
Kumbe watumishi wa Bwana hawatakiwi waguswe.
Ndio. Amina.
Watumishi wa Bwana wanatakiwa wabariki, waombewe.
Ndio. Amen. Amen.
Watumishi wa Bwana unatakiwa uwaombee.
Ndio. Amina.
Ukiwaombea zile baraka wanazozitamka unazichukua wewe na familia yako.
Ndio. Amina. Amen.
Ukiwaombea wakitamka neno, Baba angalia anayeniombea, Baba angalia anayeniombea, ile baraka inarudi nyumbani mwako.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele za Mungu sasa, tumwombee mtu wa Mungu na familia yake na kanisa lake pia, na ndugu na marafiki wanaomuhusu tuwaweke mbele za Bwana.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Mungu wa Israeli, ninakushukuru mfalme wa mbinguni kwa ajili ya asubuhi njema. Ee mfalme wa mbinguni, ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako.
Asante Yesu Kristo, uko mfalme, uko mtakatifu.
Ee mfalme wa mbinguni, ninahitaji ulinzi, mlinzi kwa mtu wa Mungu.
Asante Yesu kwa kitendo chako, kwa huruma zako, kwa ulinzi wako, kwa kibali chako, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, Yesu asante kwa rehema yako, Yesu asante kwa nguvu zako, Yesu asante kwa uwezo wako, kwa Yesu Kristo, kwa mkono wako Mungu, kwa mkono wako Mungu, kwa damu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu yako kwa damu wote, kwa damu wote, Yesu wako, Yesu Yesu tena kukuweka Yesu Kristo, usinyanyuke mikononi mwako, peke yako Baba peke yako peke yako Yesu, Baba peke yako unatawala unaweza katika ulimwengu Yesu katika maisha yake, katika yake, kwa damu ya Yesu, Yesu akatende, ukaangaze kanisa, akili zako, ukamwinulie kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ukaeleze nguvu zako, ukazi yako, baraka zako, ukamwachilie Yesu akitenda kile mpango wake, kile mpango wake, kile mpango wake, kitendo wake, maana Yesu Yesu katika haleluya, utajija, utajija kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, Yesu akaponye, Yesu akaponye, Yesu akaponye,
Ee Jehova, ninasogeza familia yake mikononi mwako. Ee mfalme wa mbinguni, ukaweke ulinzi juu ya familia yake. Oh, ninasogeza kanisa lake mikononi mwako mfalme wa mbinguni, ukaweke ulinzi kwa watoto wake wa kiroho, ukaweke ulinzi kwa ndugu na marafiki wanaomuhusu. Ee mfalme wa mbinguni, o mfalme wa mbinguni, ukatende miujiza juu yake. Ee mfalme wa mbinguni, angalia huduma yake Bwana, ipeleke mbele, peleka mbele huduma yake. Ee mfalme wa mbinguni, tazama maono haya ulimpa mtumishi wako, maana ili Biblia inasema oh, ribosi karabo muota ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Ee mfalme wa mbinguni, timiza ndoto yake, timiza ndoto yake duniani kote, timiza ndoto yake kimataifa. Ee mfalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu aliye hai, nami ninakwenda kinyume na kila mitego iliyotegwa juu yake, ninaing'oa kwa damu ya Yesu, ninaisambaratisha ile mitego iliyotegwa na mashetani, ninaisambaratisha, ninaifyeka, ninaing'oa, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Ee mfalme wa mbinguni, maana umesema usiwaguse watumishi wangu wala usiwaguse manabii wangu. Oh mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo ninamweka mtumishi wako mikononi mwako kwa jina la Yesu. Familia yake ninaweka ulinzi wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninawafyeka waliopanga mabaya ya mtu wa Mungu, ninawateketeza, ninawasambaratisha, ninawang'oa, ninawabomoa kwa jina la Yesu. Enyi mashetani mliopanga kulipa malipizi ndani ya mtu wa Mungu, ninawapelekea moto, ule moto wa Eliya unawateketeza, ule moto wenye mamlaka unawateketeza, ninawafyeka wote, ninawabomoa, ninawasambaratisha, ninawapiga kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu.
Yesu akaponye, haleluya. Ee Bwana, ukaponye malaika wako, akaponye, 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 akapite, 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 wale wote akakutane na wale akakutane wale wake, wanaonistahili kutazama katika madhabahu ya shetani, wa Eliya, Yesu Kristo, haleluya.
Ninatumia moto, moto wa Eliya, ule moto uliowapiga wale manabii wa Baali, ule moto uliowaunguza wale manabii wa Baali, ninaupeleka sasa, ninaupeleka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Acha mtumishi wa Bwana, acha kwa damu ya Yesu, acha kwa damu ya Yesu, acha kwa damu ya mwana kondoo. Ninawatia giza enyi mashetani mnaofuatilia mtumishi wa Bwana, ninawaponda, ninawateketeza.
Kwa wako, ukatende kwa mkono wako, kwa damu na nguvu zako, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo Kristo, hiyo damu ya Kristo, hiyo damu ya Kristo, hiyo damu ya Kristo, hiyo damu
Acha huduma isonge mbele, acha huduma isonge mbele kimataifa, acha huduma isonge duniani kote kwa damu ya mwana kondoo. Ninakufyeka, ninakufyeka, unafuatilia huduma, ninakupiga kwa panga Bwana, ninakuteketeza kwa panga Bwana, ninakuharibu kwa panga Bwana, maana imeandikwa utashindana lakini hawatashinda. Nami asubuhi ya leo Waliopanga mabaya juu ya mtu wa Mungu ninawashinda asubuhi ya leo, ninawateketeza asubuhi ya leo, ninawaharibu, ninawafyeka kwa damu ya mwana kondoo. Farasi na mpanda farasi unaifuatilia huduma, ninakuteketeza, ninakutupa baharini, ninakutupa baharini, ninakuteketeza, ninakufyeka. Acha huduma isonge mbele, acha kwa damu ya Yesu, acha mtu wa Mungu asonge mbele kihuduma, acha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee mfalme wa mbinguni, tazama imeandikwa, oh, lilofunguliwa mbinguni litakuwa limefunguliwa na duniani. Nami nafungua baraka juu ya mtu wa Mungu, nami nafungua baraka kwa damu ya mwana kondoo, ninafungua baraka ndani ya familia yake, ninafungua baraka ndani ya kanisa lake kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ribosi karabo kuriabosi karabo ribosi karabo riba baba baba oh rabosi karabo, kwa maana imeandikwa lililofungwa mbinguni litakuwa limefungwa na duniani. Nami ninafunga mabaya ya mtu wa Mungu, nafunga mabaya yaliyopangwa juu ya mtu wa Mungu, ninafunga kwa damu ya Yesu, ninafunga malipizi, ninafunga maroho ya visasi, ninafunga kwa damu ya mwana kondoo, ninafunga kila mtego uliotegwa, ninaufunga kwa damu ya Yesu, ninauteketeza. Bomoa kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, teketeza kwa damu ya Yesu. Nami natamka afya juu ya mtu wa Mungu, nami natamka uzima juu yake, nami natamka ushindi juu yake, nami natamka baraka juu yake kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, rabo sikarabo ribo.
Yesu Kristo, Yesu, Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ni silaha. Ukiwa na maombi umepata kila kitu.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye maombi ya mahudhurio, tuombee kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombee mahudhurio ya kanisa. Kwani we neema uliyopata ya kuingia kwenye madhabahu ya utakaso unamshukuru Mungu, lakini yuko mwingine ambaye bado hajapata ile neema. Muombee Mungu naye amuonyeshe hii madhabahu. Yuko mwingine anateseka mtaani, yuko mwingine hajaona ye aende wapi akapate ufungulivu, lakini wewe uliingia mahali hapa, kumbuka na wengine kuwaombea ili Mungu awape ufungulivu, ufahamu na akili ya kujua madhabahu hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuende kwenye maombi ya vita.
Amen.
Tuende kwenye maombi ya vita. Kwenye maombi ya vita usimuonee huruma adui yako.
Amina. Ndio.
Kwenye maombi ya vita mpige adui yako asikuzoee.
Amina. Ndio.
Kwenye maombi ya vita msambaratishe adui yako akae mbali na wewe.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi hakutaka kuzoelewa na adui yake.
Amina sana. Asante Yesu.
Daudi alipiga adui yake ili asimzoee, ili akae amiliki yeye, maana angemwacha angeendelea kumiliki yeye.
Amina. Amen. Amina.
Lakini Daudi alichokifanya, alimaliza Goliati mapema.
Asante Yesu.
Adui yako sio wa kumchekea, ni wa kumaliza mapema ili uingie kwenye hatima yako.
Amina sana. Ndio. Amina. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Twende kwenye maombi ya vita.
Ndio.
Kwenye maombi ya vita tunaenda kuharibu kifo kilichopangwa juu yako.
Amina. Amina.
Tunaenda kuharibu ajali zilizopangwa ndani yako, ndani ya familia.
Amen. Amina.
Tunaharibu zile ajali kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema: Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaharibu kifo kilichopangwa ndani yangu mimi, kifo kilichopangwa ndani ya watoto wangu ninakiharibu, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaharibu kifo kilichopangwa ndani yangu mimi, kifo kilichopangwa ndani ya watoto wangu ninakiharibu, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
Ayaharibu kifo sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kifo, ninabomoa kifo, ninateketeza kifo, kile kifo kilichopangwa ndani ya familia yangu ninakibomoa.
Mungu Eliya, endelea kumwaga Yesu Kristo kwa gereza lako, kwa mkono wako Yesu Kristo, kwa lako Yesu Kristo, nakuja mbele zako ili nakuja mbele zako ili mwanao, nakuja Yesu, nakuja Yesu, nakuja Yesu, nakuja mbele zako ee Bwana, Yesu, Yesu Kristo, Mungu Eliya, ukashushe moto maadui wote, ukashushe moto kwa watesi wote, ukashushe moto kwa waadui wote, ukashushe moto kwa maadui wote, kwa vikosi vyote vilivyoinuliwa kutoka mbinguni, vilivyoinuliwa na wanadamu, vilivyoinuliwa kwa vilivyoinuliwa ili kuweke moto kwenye hema yako, ili kuweke moto kwenye familia yako, ili kuweke moto kwenye ndoa yako, ili kuweke moto kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, kwa bibi yako, kwenye ndugu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hivyo vifo vya kansa, hivyo vifo vya mauti, hivyo vifo vya
Kile kifo kilichopangwa ndani ya watoto wangu ninakibomoa. Kile kifo kilichopangwa ndani ya ndoa yangu ninakibomoa. Ninasambaratisha kifo, ninabomoa kifo, ninafyeka kifo, ninaharibu kifo, ninasambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, kila mtego uliotegwa ninautegua, ninautegua kwa damu ya Yesu. Ninatuma malaika wa Bwana kuharibu mitego iliyotegwa ndani ya familia yangu. Ninaharibu mitego, ninasambaratisha mitego, ninabomoa mitego, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Asubuhi ya leo ninakataa kifo, asubuhi ya leo ninakataa kifo ndani yangu, ninakataa kifo ndani ya familia, ninakataa kifo, kile kifo kilichoandaliwa ninakiharibu, ninakiharibu, ninakisambaratisha, ninakibomoa, ninabomoa kifo, ninabomoa ajali, ajali inabomoa, ajali inabomoa, ajali iliyopangwa ndani mwangu ninaibomoa, Ninasambaratisha, ninasambaratisha ajali, ninabomoa ajali, ninaharibu ajali, ninabomoa ajali. Sitakufa kwa ajali, watoto wangu hawatakufa kwa ajali. Ninakataa ajali, ajali zao ninazigeuza ziwarudie wao, kwa maana imeandikwa, mashimo waliochimba watadumbukia wao, na mitego waliotega itawanasa wao, kwa jina la Yesu. Ile mitego ya kifo ninageuza iwapate wao, ile mitego ya kifo ninageuza iwapate wao, kwa jina la Yesu. Ninageuza iwapate wao. Ninakataa kifo, nakataa kifo, ninabomoa kifo, ninaharibu kifo, sambaratisha kifo, bomoa kifo kwa jina la Yesu. Ee mfalme wa mbinguni, oh, ukafiche mauti ndani ya uzao wangu, oh, kama vile Bwana ulivyoficha mauti, oh, kwa Henoko. Oh, Baba mbinguni, ninakataa kifo, oh, nakataa kifo, ninaharibu kifo, ninasambaratisha kifo kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Ee mfalme wa mbinguni, ninaharibu kifo. Ee mfalme wa mbinguni, hamisha kifo, oh, ndani ya familia yangu, hamisha kifo Bwana, kama ulivyohamisha kifo, oh, kwa Hezekia. Ee mfalme wa mbinguni, hamisha kifo kwa jina la Yesu. Kile kifo kilichopangwa, oh, nakisambaratisha, nakibomoa, oh, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, watashindana lakini watashinda. Nami asubuhi ya leo ninashinda kifo, asubuhi ya leo, oh, nashinda kifo, asubuhi ya leo watoto wangu wanashinda kifo, asubuhi ya leo mume wangu anashinda kifo kwa jina la Yesu, anashinda kifo, nashinda kifo, nakataa kifo, oh, kama Yesu alivyokataa kifo pale kaburini, nami nakataa kifo, nami nakataa kifo, oh, kile kifo Yesu alikikataa, oh, kaburi likafunguka. Nami asubuhi ya leo ninakataa kifo kama Yesu alivyokataa kifo, nami nakataa kifo, nami nakataa kifo kwa jina la Yesu, nakataa kifo, nakataa kifo kwa damu ya mwana kondoo. Oh, yule malaika aliyevingirisha lile jiwe kaburini, ninaamuru aende akavingirishe kile kifo kilichopangwa ndani mwangu kwa jina la Yesu. Kile kifo kilichopangwa kwa mume wangu, ninatuma malaika wa Bwana kuvingirisha kile kifo, natuma malaika wa Bwana, oh, kuharibu kifo, oh, kifo kwenye uchumi ninakiharibu, kifo kwenye biashara ninakiharibu, kifo kwenye ndoa ninakiharibu. Wewe haribu kifo, haya haribu kifo, kataa kifo, kataa kifo kwa watoto wako, kataa kifo kwenye familia yako, oh, kataa kifo kwenye ndoa yako, haya kataa kifo, kataa kifo kwenye uchumi, kataa kifo. Asubuhi ya leo kataa kifo, ninakataa kifo, ninaharibu kifo, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Zile silaha zenu zote ninazibomoa, silaha za kifo ninazibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa, nitasikitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Oh, kila silaha zenu zote ninazivunja vunja, silaha zenu zote ninazibomoa, ninaziteketeza, silaha za mauti nazibomoa. Haya, vunja hizo silaha zao, bomoa silaha zao, silaha za mauti bomoa, oh, silaha za ajali bomoa. Haya, bomoa asubuhi ya leo, bomoa mauti, bomoa mauti, bomoa mauti, ninabomoa mauti ndani mwangu, ninabomoa mauti, ninateketeza mauti kwa jina la Yesu, ninaharibu mauti, ninauharibu, haribu mauti, ninaharibu mauti. Nakataa magonjwa ndani mwangu, ninakataa magonjwa ndani ya familia, nakataa matatizo ndani ya familia, nakataa mikosi ndani ya familia, ninaharibu mikosi, ile mikosi waliopanga ndani mwangu ninaikataa, nakataa mikosi, balaa nakataa, vifo nakataa, naharibu vifo kwa jina la Yesu, nabomoa, ninabomoa, ninateketeza kwa jina la Yesu. Oh, rabosi karabo riba baba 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 baba, oh raba baba baba baba, yule Goliati wa maisha yangu ninamteketeza, Goliati wa maisha yangu ninamteketeza, lile jeshi lake lote ninaliangusha, lile kwenye jeshi lake lote ninalivunja, ninalibomoa, ninaharibu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye mauti, ninatoka kwenye magonjwa, ninatoka kwenye shida, ninatoka kwenye maisha magumu, ninatoka kwa damu ya Yesu. Oh, ninatoka, ninatoka, toka na watoto wako kwenye mauti, toka na familia yako kwenye mauti, toka, toka na watoto wako kwenye mauti. Haya, toka, toka na mke wako, toka na mume wako, toka kwenye mauti, ninatoka kwenye mauti, ninatoka kwenye mauti, ninatoka kwenye maisha magumu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, kataa mauti wewe, kataa mauti, kataa mauti, haya, kataa mauti, kataa mauti wa biashara, oh, kataa mauti wa ndoa, haya, kataa mauti asubuhi ya leo, ninakataa mauti, ninaharibu mauti, ninasambaratisha mauti, ninabomoa mauti, fyeka kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu ule mtego uliotegwa wanase wao, ule mtego uliotegwa wanase wao, kwa maana imeandikwa, mabaya yatanipata wala tauni Ingia imani mwangu, nami nakataa mabaya, nakataa mabaya, ayakataa mabaya yaliyopangwa, ayakataa, oh kataa, oh kataa mabaya, oh kataa mabaya kwa damu ya mwana kondoo, ninakataa mabaya, ninakataa mabaya, oh nakataa, nakataa, nakataa ajali, nakataa ajali kwa jina la Yesu. Yale mabaya yao yote nayageuza, yarudie wao, nayageuza, yarudie wao, maana imeandikwa hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Nami nakataa uchawi wao, nami nakataa uchawi wao. Ninampiga mwanamke mchawi, nampiga mwanaume mchawi, nampiga mtoto mchawi kwa jina la Yesu. Ule uchawi ulioandaliwa ndani ya familia yangu ninabomoa, ninabomoa. Yule lima mchawi aliyetumwa ndani ya familia yangu ninambomoa, ninawang'oa. Kina lima uchawi ndani ya familia yangu ninang'oa, kina lima uchawi oh, ndani ya ndoa yangu ninawasambaratisha, ninawabomoa. Achia ndoa yangu, achia ndoa yangu, achia, achia familia yangu, achia elimu za watoto wangu, achia kwa damu ya Yesu, achia watoto wangu wasonge mbele, achia watoto wangu watawala, achia kwa damu ya Yesu, achia watoto wangu wa viongozi, achia kwa damu ya Yesu. Oh, rabosi karabo, achia, achia mawaziri ndani ya familia yangu, oh, achia, achia mawaziri ndani ya familia yangu, oh, achia wafalme ndani ya familia yangu, achia manabii ndani ya familia yangu, achia wachungaji ndani ya familia yangu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu, achia kizazi changu, achia uzao wangu, achia uzao wangu, uzao wangu ubarikiwe kama uzao wa Baba Ibrahimu, uzao wenye kumpendeza Bwana, uzao wenye kumjua Bwana, oh, uzao wenye utakatifu, oh, uzao wenye utukufu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu. Oh, rabosi karabo riba baba baba baba, oh, rabosi karabo riba baba baba, ule ukuta wa mauti ninaubomoa. Haya, bomoa ukuta wa mauti, bomoa, bomoa ukuta wa mauti, ule ukuta wa mauti ninaubomoa, ule ukuta wa mauti ninaubomoa. Wale waliotengeneza ukuta, ninatumia upanga wa Bwana, ninauteketeza kwa damu ya Mwana Kondoo. Ule ukuta, ule ukuta wa Yeriko ninaubomoa, ukuta wa Yeriko ninaubomoa, ukuta wa matatizo ninaubomoa, ninaufyeka, ninaufyeka kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninatuma upanga wa Bwana, natuma upanga wa Bwana, malaika wa Bwana anaenda na upanga, anaharibu ule ukuta, ule ukuta wa matatizo unabomoka, ule ukuta wa matatizo unabomoka. Haya, bomoa ukuta, ukuta wa matatizo bomoa, ukuta ulioko mbele yako ili usipenye kwenye hatima yako. Haya, ubomoe, haya, bomoe, haya, bomoa, haya, bomoa, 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 haya, bomoa, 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 kama vile Paulo alivyovunja yale makufuli ya gerezani. Haya, toka gerezani sasa, toka gerezani sasa, ninatoka gerezani, ninatoka kwenye gereza, ile gereza la mauti, ninatoka ile gereza la maisha magumu, ninatoka kwa damu ya Mwana Kondoo. Yale makufuli yao ninayapasua pasua, makufuli yao ninayabomoa, yale makufuli walionifungia, ninatuma moto, moto wa Eliya unaunguza yale makufuli, yanaachia, yanaachia. Natoka kwenye gereza la mauti, natoka kwenye gereza la maisha magumu, natoka kwenye gereza la magonjwa. Haya, ninatoka, toka kwenye gereza la magonjwa, toka, haya, toka, toka kwenye gereza la magonjwa, toka na watoto wako, toka na familia yako, toka na ndoa yako. Haya, toka, toka na uzao wako. Kataa magonjwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Yale magonjwa ambayo yamekuwa gereza, haya, toka, ile gereza linatoka kama vile Paulo na Sila alivyotoka kwenye gereza, na unatoka asubuhi ya leo kama vile Paulo na Sila alivyotoka kwenye gereza, na unatoka. Haya, toka kwenye matatizo, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, ninatoka kwenye uchumi mgumu, ninatoka kwenye uchumi mgumu, ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka. Ile gereza linapasuka, ile gereza linapasuka. Malaika wa Bwana anapasua ile gereza, malaika mwenye mamlaka, malaika mwenye nguvu analipasua. Oh, rabosi karabo riba baba baba, oh, rabosi karabo riba baba baba, oh, ribosi karabo riba ba riba baba riba baba baba riba baba riba baba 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 riba baba baba riba baba baba riba baba baba, oh, riba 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 baba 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 riba baba baba baba, oh, ribo ribo, toka sasa, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza. Oh, Mungu yupo, malaika yupo, unachomoka, unachomoka kwenye ile gereza, ule ukuta unapasuka, ule ukuta unapasuka, yale makufuli yanafunguka, yale makufuli yanafunguka, ile minyororo inakatika, ile ukuta unavunjika. Malaika wa Bwana ana upanga wa kuharibu ule ukuta, ukuta matatizo unaanguka, ule ukuta unaokuzuia Usipenyeze kwenye hatima yako, unadondoka. Ule ukuta unaozuia biashara unadondoka. Ule ukuta unaozuia kazi unadondoka. Ule ukuta unaozuia biashara wateja unadondoka ule ukuta. Wateja wanaingia, wateja wanaingia. Chukua wateja asubuhi ya leo, chukua wateja asubuhi ya leo, chukua biashara, chukua mtaji asubuhi ya leo, chukua mtaji sasa, chukua mtaji, chukua mtaji asubuhi ya leo, chukua sasa, chukua biashara, chukua sasa, chukua biashara. Oh, riba baba baba baba, oh raba baba baba baba, oh raba baba baba, oh raba baba baba. Eh, Yesu, simama Bwana, pigana wanaopigana na mimi Bwana, oh, teta na wanaoteta na mimi Bwana. Asubuhi ya leo ninawakusanya, ninawapasua pasua wale wanaozuia nisimiliki, ninawabomoa. Wanaozuia nisifanikiwe, ninawabomoa, ninawabomoa. Wanaozuia nisimiliki fedha, ninawabomoa. Wanaozuia nisimiliki nyumba, ninawabomoa. Haya, wabomoe, haya, wabomoe miliki, bomoa miliki, bomoa miliki, haya, bomoa sasa, bomoa miliki, oh, bomoa sasa, bomoa, haya, bomoa sasa, miliki wewe, miliki wewe, oh, miliki kama vile Daudi alivyomiliki ufalme, oh, miliki na wewe sasa, miliki sasa. Daudi alimtoa Goliati ili amiliki ufalme, na wewe asubuhi ya leo, haya, mtoe sasa Goliati, toa Goliati, toa Goliati kwenye familia yako, toa Goliati kwenye biashara yako, oh, watoe, oh, watoe, watoe majeshi yake yote, piga majeshi yake, piga mwanamke mwanaume kwenye biashara yako, piga kwa damu ya Yesu, mwanamke mwanaume anaharibu biashara yako, haya, piga, piga kwa damu ya Yesu. Mchawi yote anayemiliki biashara yake, pasue, pasua, achie biashara, achie kazi, achie ndoa. Asubuhi ya leo upenyeze kwenye ndoa, asubuhi ya leo penyeze kwenye biashara, asubuhi ya leo unapenyeza, unapenyeza, unapenyeza. Oh, rabosi karabo riba baba baba baba, oh raba baba baba baba, riba baba baba baba, ribo riba baba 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 baba, riba baba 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 baba, oh ribosi karabo riba baba baba baba, oh raba baba baba baba, oh riba baba baba baba, riba baba baba baba, oh ribo riba riba riba, oh ribo riba riba riba, rabosi ribi ribi ribo ribo ribo, oh ribo riba baba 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 baba, oh rabosi karabo ribo ribo, roho juu yangu ribo, oh ribosi karabo riba baba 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 baba, oh ribo ribo riba baba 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 baba, riba baba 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 baba, riba baba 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 baba, riba baba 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 baba, oh ribo sikarabo riba baba baba baba, riba baba baba baba, oh ribo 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 ribo, oh ribo ribo ribo. Baba, sijaona mwenye yake ameachwa mfalme, sijaona mwenye yake ameachwa Baba. Oh riba baba, riba baba baba, ribo ribo.
Ya Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea bado na maombi, usikae, ndio tunaanza. Haleluya, ndio tunaanza.
Amen.
Ukiwa na maombi una nguvu. Haleluya. Ukiwa na maombi una uwezo wa kupigana na wale wepesi, lakini kama huna maombi huwezi kushinda bila maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukiingia madhabahu ya utakaso ina maombi.
Amen.
Madhabahu ya utakaso ina nini? Ina maombi.
Maombi.
Lazima shida yako iondoke, kwa sababu Kristo Yesu anakuwa karibu na wewe. Kristo Yesu anakuwa karibu na wewe.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kumng'oa anayemiliki lazima upigane. Huwezi kukaa hivi bila kupigana. Lazima upigane, umpige, umshinde anayemiliki. Hata Daudi alivyoona anatakiwa amiliki ufalme, alipigana na Goliati, akamng'oa Goliati ili akae kwenye ile nafasi.
Amen. Ndio.
Ndio maana ya maombi.
Amen. Ndio.
Kama huna maombi huwezi kushinda.
Amina.
Tunaenda tena kwenye maombi dakika 2.
Ndio.
Hapo sasa unaenda kumiliki sasa.
Amen.
Si ushapasua pasua, Ushapiga zile kuta ulizozuia biashara yako, zile kuta za magonjwa, zile kuta za kuleta misiba nyumbani mwako, ushazipasua pasua.
Ndio.
Sasa unaenda kumiliki afya. Sema Baba mbinguni, asubuhi ya leo ninamiliki afya.
Baba mbinguni, asubuhi ya leo ninamiliki afya yangu.
Asubuhi ya leo ninamiliki biashara.
Asubuhi ya leo ninamiliki biashara yangu.
Asubuhi ya leo ninamiliki mtaji.
Asubuhi ya leo ninamiliki mtaji wangu.
Asubuhi ya leo ninamiliki mchumba.
Asubuhi ya leo ninamiliki uchumba.
Asubuhi ya leo ninamiliki ndoa.
Asubuhi ya leo ninamiliki ndoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hayamiliki sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo.
Asubuhi ya leo uchumba uko nje, umechumba uko ndoa, umeziko kwa miaka mingi.
Asubuhi ya leo ninapenyeza kwenye afya, ninapenyeza watoto wangu kwenye afya, ninapenyeza mume wangu kwenye afya, ninapenyeza kwenye afya kwa damu ya Mwana Kondoo.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninamiliki biashara zako zilizokusudiwa zako kufungwa kwenye misingi ya ugonjwa Ee Yesu, umekusudia kuzimiliki kwa jina lako, ninamiliki pesa zako, ninamiliki biashara zako na biashara ya kimataifa, ninamiliki mamlaka yako, ninamiliki mataifa yako, ninamiliki pesa yako, baraka zako, ile hatima ninamiliki ile ndoa yako, ninamiliki kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninapenyeza, ninapenyeza na karia yako, ninapenyeza asubuhi ya leo. Oh, napenyeza kwenye fedha, napenyeza kwenye mtaji. Asubuhi ya leo ninamiliki fedha, ninamiliki mtaji, ninamiliki mtaji kwa jina la Yesu. Ninamiliki, ninamiliki kwa damu ya Yesu, ninamiliki mtaji, ninamiliki fedha, ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Waliozuia ninawabomoa, waliozuia ninawabomoa, waliozuia baraka zangu ninawabomoa, wanaozuia baraka zangu ninawabomoa. Achia baraka, achia utajiri, achia fedha, achia nimiliki, achia nimiliki utajiri, achia kwa damu ya Mwana Kondoo, achia kwa damu ya Yesu.
Wataheshimu elimu ya watoto wako, wataheshimu elimu ya ndugu zako, siku ya wako, namiliki heshima yako, inamiliki umiliki wa elimu, ninawarithia watoto wako, ninawarithia ndugu zako kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, miliki zako kwenye biashara yako, miliki yako, ninamiliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamiliki ile funguo, ninamiliki baraka zako, ninamiliki amani yako ndani mwako leo, kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, ile amani ya utajiri, ile amani ya kupenda, ile amani ya heshima, ile amani ya maneno siku ya leo ninaimiliki kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya watoto, kwa damu zao, kwa damu ya watu wako, kwa jina lako Mwana wa Mungu, ninamiliki utajiri wa mataifa siku ya leo, ninamiliki pesa kimataifa, ninamiliki pesa kimataifa, ninamiliki afya yako, ninamiliki baraka nyingi, ninamiliki ile hatima kubwa, ninamiliki nyumba yako, ninamiliki yale kwako, ninamiliki yale mafuata, ninamiliki yale matunzo, ile biashara, wale wateja waliokusudiwa kupeleka kwenye biashara yako, ninamiliki kwa jina lako, kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile haki ya umiliki ninamiliki kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Ninamiliki sasa, ninamiliki kwa damu ya Yesu, ninamiliki fedha, namiliki utajiri, namiliki magari, namiliki, namiliki huduma. Asubuhi ya leo namiliki kibali, ninamiliki kibali, ninamiliki viwango vikubwa, ninamiliki kwa damu ya Yesu. Oh, namiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, ninamiliki, ninamiliki kwa damu ya Yesu. Oh, rabosi karabo kuriabo riba baba baba. Oh, rabosi karabo. Haya miliki sasa, miliki asubuhi ya leo. Haya miliki fedha, miliki utajiri, haya miliki, miliki kwa damu ya Yesu. Oh, miliki watu wanaomiliki, umiliki wewe, waliokunyang'anya wanyang'anya asubuhi ya leo, waliokunyang'anya mtaji wanyang'anya asubuhi ya leo. Oh, waliokunyang'anya fedha wanyang'anya asubuhi ya leo. Haya miliki wewe, miliki wewe. Oh, miliki sasa, miliki utajiri, miliki fedha zako, miliki huduma. Haya miliki sasa, miliki kwa damu ya Yesu. Oh, miliki sasa, ninamiliki kwa damu ya Yesu. Eh, mfalme wa mbinguni, ninamiliki. Oh, namiliki mfalme, namiliki utawala kwa watoto wangu. Oh, namiliki uongozi kwa watoto wangu. Watoto wangu wanamiliki uongozi, watoto wangu wanamiliki utawala. Oh, wanamiliki, oh, wanamiliki uchungaji, oh, wanamiliki unabii, oh, wanamiliki watoto wangu, wanamiliki kazi ya Bwana. Oh, wanamiliki, wanamiliki uongozi, wanamiliki kwa damu ya Mwana Kondoo. Oh, natamka mawaziri ndani ya familia yangu. Oh, natamka sasa, ninatamka sasa. Eh, Yesu Kristo, ninatamka kwa damu ya Yesu, wanamiliki watoto wangu, wanamiliki, namiliki uzao mzuri, uzao wenye kumpendeza Mungu, uzao wenye kumjua Mungu. Oh, rabosi karabo riba baba baba. Oh, ribosi karabo riba baba baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kufunga malipizi. Haleluya. Ushamiliki, lazima ufunge malipizi. Ufunge malipizi, barua ya visasi ndani ya familia, ndani ya watoto, ndani ya kazi yako, ndani ya uchumi wako, lazima ufunge, kwa sababu umeshawanyang'anya kile kitu kizuri ambacho walikuwa wanakimiliki wewe. Sasa watarudi kwa hasira. Sasa wewe unawafunga na kuwakimbiza moja kwa moja. Sema: Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninafunga malipizi, barua ya visasi ninayafunga kwa damu ya Mwana Kondoo.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu ninafunga malipizi, maroho ya visasi ninawafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho ya malipizi zilizofungwa na kuzimu, zilizofungwa na wachawi, zilizofungwa na kuzimu, zilizofungwa na waganga wa kienyeji, hizo roho zote za kushinda kwako nilizoelekezwa kwa watoto wako, nilizoelekezwa kwenye elimu ya watoto wako, nilizoelekezwa kwenye elimu za ndugu zako, nilizoelekezwa kwenye uchumi wa familia yako, kwenye watoto wako, kwenye biashara yako, kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, hizo roho zote za kushinda kwako zilizofungwa kwenye familia yako, zilizofungwa kwenye nyanja zako, nyanja zako, kwa ndugu zako, kwenye familia yako, kwa mimi yako, kwa wazazi wako, siku ya leo, kwa malaika wanaitwa kwako, mioyo ya kwako inazikamata hizo roho zote za visasi inazitupa kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, nazitupa katika nazitupa magharibi, nazitupa mashariki, nazitupa na Katika Yesu, kwa damu ya Yesu, ile roho ya ukaka inatoweka na mipigo, hizo roho za ukaka inatoweka na mipigo, hizo roho za usumbulifu, za uharibifu, za magonjwa, za mauti, ikapita kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwa ndugu zako, kwenye maisha yako, katika Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatukataa kwa mkono wa Yesu, kwa ninakataa ninakataa kwa nguvu zako, kwa uwezo wako Yesu Kristo, ninatufunga, ninatufunga na kuzitupa kwenye upande wa moto katika Yesu.
Hayafunga sasa kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninafunga malipizi ndani yangu mimi, ninafunga malipizi ndani ya familia, ninafunga malipizi ndani ya watoto wangu kwa jina la Yesu. Ninafunga malipizi ndani ya madhabahu ya utakaso, ninafunga kwa damu ya Yesu, ninafunga kwa damu ya Yesu. Yale malipizi ninayafunga kwa damu ya Mwana Kondoo. Malipizi kwa watumishi ninayafunga, malipizi kwa watumishi ninayafunga kwa damu ya Yesu. Kila maroho ya visasi ninayafunga kwa damu ya Yesu. Malipizi kwa mtu wa Mungu ninayafunga kwa damu ya Yesu. Ninayafunga enyi mashetani, ninayafunga kwa ulimwengu wa roho, ninayafunga kwa damu ya Yesu. Ninawateketeza kwa ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, oh, lililofungwa mbinguni litakuwa limefungwa na duniani. Nami nafunga malipizi kwa damu ya Mwana Kondoo, ninafunga malipizi kwa damu ya Mwana Kondoo, ninafunga maroho ya visasi kwa watoto wangu, ninayafunga maroho ya malipizi kwenye ndoa yangu, ninayafunga maroho ya malipizi kwenye biashara, ninayafunga maroho ya malipizi kwenye uchumi wangu, ninayafunga enye Shetani iliyopanga kuleta malipizi, ninafunga kwa damu ya Yesu, ninaachia giza, ninaachia giza, ninafunga, ninaachia giza kwa damu ya Yesu, ninaachia giza. Hamtaona familia yangu, hamtaona biashara yangu, hamtaona kazi yangu, hamtaona ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Yesu. Oh, ninafunga, ninafunga kwa damu ya Yesu, ninafunga kwa mamlaka ya Bwana, ninafunga kwa uwezo wa Bwana, ninafunga kwa nguvu za Bwana, kwa jina la Yesu, kwamba limeandikwa, lililofunguliwa mbinguni litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Oh, nami nafungua baraka ndani yangu mimi, nafungua baraka ndani ya watoto wangu, nafungua baraka ndani ya uzao wangu, nafungua baraka.
Ninafungua ile elimu ya watoto wangu, ninafungua ile elimu ya ndugu zangu, ninafungua ule uchumi wa familia yangu, ninafungua ule uchumi wangu, ule uchumi wa watu wako, ninafungua ule uchumi wangu, ule utajiri wangu, ile elimu yangu, ile baraka yako, ile hekima yako, ile ndoa yako, baraka zako, uwepo wako katika Yesu, kwa damu ya Yesu, ile baraka, ile baraka ikapigwe, ikaangukiwe tena mwaka huu, ibarikiwe tena mwaka ubarikiwe, hizo baraka za utajiri, hizo baraka za umiliki, hizo baraka za upenyo, hizo baraka za kuvuka, hizo baraka za kuinua mikono ikutolewe.
Mfalme wa mbinguni, ninafungua neema ya baraka ndani yangu mimi, nafungua neema ya baraka ndani ya watoto wangu, nafungua neema. Oh, neema naifungua, neema ya ushindi. Oh, neema ya ushindi. Oh, neema, neema ya kuishi miaka mingi ninaifungua kwa damu ya Yesu. Oh, rabosika rabokuria bosika. Mfalme wa mbinguni, oh, Mungu wa majeshi, maana Bwana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Asubuhi ya leo Bwana, oh, ninakutumaini wewe. Asubuhi ya leo Bwana, ninakutumaini mfalme wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, ninakutumaini Bwana, ninakutumaini Bwana. Mfalme wa mbinguni, oh Jehova, simama wewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, ndani yangu simama, ndani ya familia simama, ndani ya watoto wangu simama, ndani ya madhabahu takasa simama, ndani ya watumishi wako simama wewe Bwana, tenda miujiza yako Bwana.
Ninafungua kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu. Yesu simama kwenye familia yako, Yesu simama kwa watoto wako, Yesu simama kwenye ndoa yangu, Yesu simama kwa ndugu zangu.
Oh, ribosikarabu. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kumshukuru Mungu wa Eliya kwa maombi tuwashatenda.
Ndio. Amina.
Mungu akitenda lazima urudishe shukrani na utukufu.
Ndio.
Mwambie Bwana, ninakushukuru maana umetenda wewe.
Amina. Bwana, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende mbele za Mungu sasa tumshukuru Mungu wa Eliya.
Ndio.
Baba mbinguni, ninakushukuru mfalme wa mbinguni, ninakushukuru Jehova maana umetenda.
Asante Yesu. Mungu wetu, kwa Bwana Yesu, ndio yako, ndio Bwana Bwana Yesu, umetusikia ile ahadi yako tangu Yesu umetujibu.
Ninakushukuru mfalme maana nimemiliki. Ninakushukuru mfalme, oh, maana nimemiliki biashara, nimemiliki afya, nimemiliki ndoa, nimemiliki utajiri.
Asante Yesu kwa maana tena umemiliki ile ndoa yangu, ule utajiri wangu, ile baraka zangu, yale mamilioni yangu, yale yako, yale magorofa yangu, yale majumba yangu, ile kazi ya mikono yangu, ile elimu ya watoto wangu, ile kazi yangu, ile baraka zako, ile baraka ya ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Umetenda mfalme, umetenda Bwana, nimemiliki Bwana uzao uliobarikiwa, nimemiliki mfalme. Ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo Bwana, oh Baba umetenda, narudisha sifa na utukufu maana umetenda mfalme, umejibu mfalme. Mfalme wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye kujibu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye uliyesema niite nami nitakwenda kuitika. Asubuhi ya leo umeitika Bwana, umejibu, umejibu, umejibu Bwana.
Asante Yesu, hata siku leo nimemiliki yale nyumba yangu, hata siku leo umeachilia zile baraka zako kwa wazazi wangu, kwa wazazi wangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa ndugu zangu, juu yangu Bwana.
Ninakushukuru mfalme wa mbinguni, ninanyosha mikono yangu juu nikisema wewe ni Bwana, ukisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, ni Mungu unayejibu, ni Mungu usiyeshindwa. Oh, ninakushukuru Bwana, ninasema asante Bwana kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, si kwa nguvu zangu wala kwa akili zako. Amina. Asante Yesu.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.